Our sermon this morning will be a sermon that I'm sure you've heard so many times.
Somo letu ama ujumbe wetu leo utakuwa ujumbe ambao naamini ya kwamba umeusikia mara nyingi,
It's a sermon that even if you come to church like the rest come to church only maybe Christmas or Easter, I'm sure you must have come across this Bible verse or at least this sermon.
na ikiwa huu unakuja kanisani, hata kama huu unakuja wakati tu wa Christmas peke yake, najua ushaisikia mistari hii ambayo nitasoma.
Christmas and Easter and the rest.
Christmas na Pasaka.
Yes, so the title of the sermon this morning is Jesus Remember Me.
Ujumbe wangu leo ni kwamba Yesu nikumbuke.
Jesus Remember Me.
Yesu nikumbuke.
Do you have your Bibles?
Mna Biblia zenu?
Or should I ask, Gen Z, do you have your phones? I am afraid to ask Peperusha Nione. So the Bible is such an interesting book. Do you agree?
Biblia ni kitabu ambacho ni cha kusisimua, mnakubaliana nami?
But as I have grown up, I've realized that you will meet some arguments that sometimes do not sit very well with you.
Lakini napokuwa nimetambua ya kwamba utakutana na mijadala ambayo haitakuwa sawa na wewe.
I normally say the Bible, the interpretation of the Bible depends on whom you're asking.
Huwa nasema ya kwamba tafsiri ya Biblia inategemea unamuuliza nani.
I have actually had some people even say shockingly that the Bible contradicts itself.
Hata nishawahi sikia watu wakisema ya kwamba Biblia yenyewe inajikanganya.
Have you ever heard of such arguments?
Nishasikia mijadala kama ile.
And if you've never heard of such an argument,
Na ikiwa hujawahi sikia mijadala kama ile,
try preaching to an alcoholist.
jaribu kuhubiria mlevi.
He will tell you that Jesus turned water into.
Atakwambia Yesu aligeuza maji kuwa nini?
He will also tell you Apostle Paul advised young Timothy to take a little wine for his,
Wanasemaga pombe. Hata Mtume Paulo alimwambia kijana Timotheo akunywage pombe kwa sababu ya tumbo yake.
so that at least the stomach, the Bible says that Timothy had some ailments with his stomach, so Apostle Paul advised him take a little while for your stomach.
Biblia inasema Timotheo alikuwa na shida ya tumbo, kwa hiyo Paulo akamwambia awe anakunywa divei kidogo kwa ajili ya tumbo hiyo yake.
But in the same Bible,
Lakini katika ile ile Biblia
you'll find verses, mostly the one that most of us know, the one in Ephesians.
tapatana na mistari ambayo wengi wetu huwa tunaielewa haswa katika kitabu cha Waefeso
Ephesians 5:8 that tells you, do not be drunk with wine, but be filled with the...
5:8 ambayo inasema usilewe na mvinyo bali ulewe na Roho Mtakatifu.
And very many verses in Proverbs that tell you God hates drunkenness.
Na mistari nyingi pia mithali ambayo inasema Mungu anachukia ulevi.
So when you read the Bible in such a scenario,
Ukisoma Biblia katika hali kama ile,
or if you try to sit with your friends, because they're not our enemies, the ones who take a little wine for the stomach,
ama uketipo na rafiki zako ambao si maadui lakini wanakunywa pombe ndogo kidogo kwa sababu ya tumbo,
most of us even will actually come out of there, the alcoholist has preached to you more than you preach to them.
wengine wetu tunatokaga pale ukiwa ushahubiriwa na mlevi kuliko vile umemhubiria.
And you'll come out saying, enyewe Biblia has some contradictions.
Na utatoka pale ukisema yenyewe Biblia inajikanganya kwingine.
But that is actually not what we are, that's not the gist of what we are going to learn this morning.
Lakini hayo sio tutakayoyasoma ama jifunza hii leo.
I'm just trying to tell you that the Bible is an interesting book.
Najaribu tu kukueleza kwamba Biblia ni kitabu kisisimuacho.
And if you're one of those ones who are claiming the Bible has some contradictions,
Na ikiwa we ni mmoja wale ambao wanaamini kwamba Biblia inajikanganya,
let me help Reverend Kamau by welcoming you to the Bible study on Wednesday.
nikusaidie kama Reverend Kamau kukukaribisha katika masomo ya Biblia hii leo.
Come read the Bible and you'll actually realize there's actually no contradiction.
Ukisoma Biblia vizuri utaona kwamba hakuna mahali inajikanganya.
God is not an author of confusion.
Mungu si mwanzilishi wa mikanganyo.
He's not confused.
Yeye hajachanganyikiwa,
He makes no mistakes.
yeye hafanyangi makosa.
And when he was writing, he was not drunk.
Na alipokuwa anaandika Biblia hakuwa mlevi.
There is no contradiction in the Bible.
Hakuna kujikanganya katika Biblia.
But there's one thing that I have noted in this book that at least that one is refutable.
Lakini kuna moja jambo nimeona katika Biblia na inafaa kueleweka vizuri,
And we can't argue much about it this morning.
na hatuwezi bishana nayo asubuhi ya leo,
That the Bible has so many characters
kwamba Biblia ina wahusika wengi
or so many stories of so many characters
ama hadithi nyingi na wahusika wengi
who don't have names
ambao hawana majina
or are unnamed.
ama hawajatajwa.
True or not true?
Kweli ama si kweli?
From the Samaritan woman at the well,
Mke Msamaria pale kwenye kisima,
the young boy with five fish and 2 loaves.
mvulana mwenye samaki wawili sijui watano na mikate miwili.
Utafikia tu. And Potiphar's wife, who we are told tried to seduce some young boy called Joseph.
Na mkewe Potifa ambaye alijaribu kuseduce yule kijana aliyeitwa Yusufu.
Or we also know of the story of the woman who had an issue of blood for 12 years.
Ama mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, hatujui jina lake.
Or who today can tell us the name of Pharaoh's daughter who raised Moses.
Ama bintiye Farao aliyemlea Musa, nani atatuambia aliitwa nani?
And many, many others. I'm sure if we pass the mic starting from Reverend down back to the last row, I'm sure you won't miss one or two places where you know of a story in the Bible with an unnamed character.
Nina hakika tukipitisha vipaza sauti utataja mtu mmoja ama wawili ambao hatujaelewa ama hatujaambiwa majina yao kwenye Biblia.
But for some reason, these stories are the ones that touch us.
Lakini kwa sababu nyingine, hizi ndizo hadithi ambazo huwa zinatuguza.
How many times have you heard the story about the woman at the well?
Ni mara ngapi tumesikia kuhusu hadithi ya mwanamke pale kisimani?
In fact, even those who don't go to church,
Hata ambao huwa hawakwendi kanisani,
I'm sure once in a while they have heard of the story of the woman mwenye aliambiwa hata ule uko nayo bado si bwana yako.
nina hakika wanaelewa hiyo hadithi vile alivyoambiwa hata mwenye aliye naye si bwanawe.
And isn't that the story of so many young people this day?
Na hiyo ndiyo hadithi ya vijana wengi hii siku ya leo.
That from the lawyer's point of view, you will be told that there's actually a case that finalized the other day of a man that had lived with a woman for 24 years.
Kuna kesi ambayo tulimalizana nayo majuzi kama mawakili ya mtu aliyeishi na mwanamke miaka 24,
And the court decided that he was doing tenancy.
na kesi ama koti ikaamua ya kwamba yeye alikuwa tu mpangaji kule,
They were roommates.
alikuwa tenant.
Without a marriage certificate, it's now considered you are playing roomies.
Na pasipo cheti cha ndoa we unaonekana tu wewe ni tenant mwenzako,
Mko mnasaidiana kulipa rent.
mnasaidiana kulipa rent.
Children are no longer considered to be proof of marriage.
Watoto siku hizi si thibitisho kwamba mna ndoa.
Hapo nimewahubiria na nimewasaidia.
Bwana asifiwe sana.
After this, muone pasi kando.
Baada ya hii mtafute vyeti vya ndoa wasio nazo.
So that is a story that inakuhubiria.
Ni hadithi inayokuhubiria.
Or how many times have you heard the story of the woman who had an issue of blood?
Ama ni mara ngapi mmesikia kuhusu mwanamke aliyetokwa na damu?
And we all know that she got her healing by touching the hem of his garment.
Na sote tunaelewa yeye alipona kwa kuguza pindo la vazi la Yesu.
We even have songs about it.
Hata tuna nyimbo huwa tunaziimba kumhusu.
But who is that woman?
Lakini huyo mwanamke ni nani?
If it were you, wouldn't you have asked? Biblia tu ingesema hata jina moja tu. But the Bible did not mention her by name, so we know her by her problems.
Lakini Biblia haijamtaja jina, tunamjua tu kwa shida aliyokuwa nayo.
And we know that she got healing.
Na sote tunajua kwamba alipona.
True or not true?
Kweli si kweli?
So you are to argue the Bible has people who do not have names, but they touch us.
Kwa hiyo tunajua kwamba Biblia ina watu wasio na majina lakini wanatuguza.
And it's one of these people that this morning we want to talk about.
Na ni moja hawa watu ambao wanataka tunene juu yao.
A man who will form the basis of this sermon.
Mtu ambaye atatuwekea msingi wa ujumbe wa leo.
A man just like the rest who have been named in the Bible is known by what he had done or his sin.
Mtu ambaye ni kama wengine Bibiliani ambaye anajulikana tu kwa aliyotenda.
Some versions call him a thief.
Tafsiri zingine zinamuita mwizi,
Some versions call him a criminal.
zingine zinamuita gaidi,
You will hear others calling him a robber.
wengine wanamuita mkora.
And if he was in Kenya in 2026, tutamwita nani?
Kenya tutamuita nani?
Goon, yes. He will be a goon.
Tutamuita goon.
So for the first time,
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza
the Bible paints for us a picture of a man who is on his deathbed.
Biblia inatuletea picha ya mtu aliye kwenye kitanda cha kufa,
Or do we say death cross?
ama tuseme pale msalabani.
But all we know is that he's at that point of death.
Lakini yote tunajua ni kwamba yeye anaelekea kufariki.
He's at that cross, he's at that bridge or crossroad where all of us will at one point have to face.
Na yeye yuko katika ile njia panda ambayo sote kwa mara moja ama nyingine tutakumbana nayo.
We will all die.
Sote tutakufa.
That's a fact, because you're living, you
Hiyo ni ukweli, kwa sababu unaishi na una mwili na nyama.
will have to die at one point.
Utakufa siku moja.
Unless Jesus comes before that, you will die.
Pengine Yesu aje kabla ya hayo, sisi sote ni wakufi watarajiwa.
Hivyo vile amesema. We are all on that same path.
Sisi tuko katika ile barabara.
And you have heard words like, my life flashed before my eyes.
Nasikia watu wakisema kwamba maisha yangu yalinipita tu machoni.
More so, have you ever met somebody who has been in a road accident?
Nishaipatana na mtu ambaye alishaipata ajali ya barabarani.
Most of them say, maisha yangu ilipita hivi kwa macho.
Wengi huwa wanasema maisha yalinipita tu kwa macho.
Have you ever wondered why that is?
Ushaijiuliza mbona hivyo?
I have not died, so I don't know much about it.
Mimi sijakufa bado, kwa hiyo sijui mengi kuhusu hilo.
So I can only say what I've heard people say.
Kwa hiyo naweza sema tu ambayo huwa nasikia watu wakisema.
But it's normally said when you are at that very point of death,
Lakini huwa inasemekana ya kwamba wakati unakaribia hali hiyo ya kufa,
you begin to recount the life that you have lived.
unaanza kuangalia maisha ambayo uliishi.
You look at the things you did.
Unaangalia mambo uliyofanya.
You look at the years you wasted,
Unaangalia miaka uliyopoteza
or maybe even years you did well.
ama miaka uliyofanikiwa.
You look at maybe the children you raised,
Unaangalia watoto uliolea,
and maybe you think you failed or you didn't.
ama pengine unaona ulishindwa ama haukushindwa,
You think you could have done better with the life you've lived.
ama unaona pengine ungeboresha maisha kuliko ulivyofanya.
And I hope there are some who finish this with a fulfilling smile.
Na wengine huwa wanamalizia kwa tabasamu.
But all I know is that life does flash before your eyes.
Lakini yote nayojua ni kwamba maisha hupita tu kwa ghafla machoni pako.
And I have come to believe it is because it's at that point you realize you may have to atone for the life you have lived.
Na nimekuja kuelewa ya kwamba ni katika hali hiyo huenda ukatubu kwa sababu ya maisha ambayo umeishi.
Atone, atone. You have to atone, to give an account of the life you've lived
Upeane hesabu ya maisha ambayo uliishi
to the one who gave you that life.
kwa aliyekupa hayo maisha.
So whether you believe or not,
Aidha uamini usiamini,
for some reason, if you've heard, even for those who don't believe,
kwa sababu moja ama nyingine, hata ukisikia wale ambao bado hawajaamini,
they always have this, they say, maisha yangu ilipita kwa macho.
wao husema hivyo, maisha yalipita tu machoni pao,
And they don't say it happily.
na huwa hawasemi wakitabasamu.
It's because for some reason it puts some kind of fear in you.
Ni kwa sababu inaleta uoga fulani ndani yako.
And this is the setting of our story this morning.
Na hadithi yetu iko namna hii.
We are not told of his name.
Hatujaambiwa jina lake,
We are not told of his childhood.
hatujaambiwa utotoni mwake,
We are not told if he had a good childhood or a bad Childhood.
Hatujaambiwa kama alikuwa na maisha mazuri akiwa mtoto ama hapana.
We don't know if it's a happy or a sad one.
Hatujui kama aliishi maisha mazuri ama ya huzuni.
We don't know if he was married or single,
Hatujui kama alikuwa ameoa ama alikuwa hajaoa,
if he had children or grandchildren.
ikiwa alikuwa na watoto ama wajukuu.
We even don't know his age.
Hatujui hata umri wake pia.
We don't know if he had a job other than the one we think we know.
Hatujui kama alikuwa na kazi ila ambayo tunaielewa alikuwa nayo.
We are only told of a man who is paying for his mistakes.
Tunaambiwa tu kuhusu mtu ambaye analipia gharama ya makosa yake.
The Bible tells us of a thief who had been crucified for what he had done and was waiting for his death.
Biblia inatueleza kuhusu mwizi aliyeangikwa msalabani kwa sababu ya aliyotenda.
And it's this, I'm taking you to the book of Luke.
Na wapeleka moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 23 sura
Luke 23, from verse 32, we'll read to verse 43.
kuanzia aya ya 32 tusome hadi 43.
And I will ask my brother Nyoike to read.
Na Brother Nyoike atasoma. Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, Golgotha, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Watu wakasimama wakitizama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin nakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi.
Amen.
Amen.
May the Lord bless the reading of his word.
Bwana na bariki kulisoma neno lake.
So we are told, this verse, I'm sure most of us have read it.
Mistari hii naamini ya kwamba wengi wetu tumeisoma.
And if you've been in this church,
Na ikiwa umekuwa hapa kanisani,
I've heard Reverend Owenga preaching a sermon on this several times.
nimesikia mara kadhaa mchungaji Owenga akihubiri ujumbe katika mistari hii.
So it's not a verse that is new to us.
Kwa hiyo si mistari ambayo ni mingeni kwetu.
But I want to come to you today from a new perspective.
Lakini nataka nije kwenyu kwa mtizamo tofauti.
We are looking at this story from another angle.
Tunatizama hadithi hii kwa mtazamo mwingine.
Most of us, for some reason, always believe that Jesus was crucified. He found those two people there and then he was crucified in the middle.
Wengi wetu tunaamini ya kwamba Yesu alipokuwa anatungikwa msalabani alipata wale wezi wawili tayari wakiwa wametungikwa.
But if you read from verse 32,
Lakini ukisoma aya ya 32
it tells us a different scenario.
inatupa habari tofauti,
That these two were led up together with Jesus to the place that is called the skull.
kwamba hawa wawili walielekezwa pamoja na Yesu mahali pale paitwapo Golgotha ama fuvu la kichwa.
So if you read it from that angle,
Ukisoma katika mtazamo ule,
it gives you a different picture from what you've most likely been hearing.
inakupa picha tofauti kando na ambayo umekuwa ukiona.
Because you see, this story is always set around the death of Jesus.
Kwa sababu hadithi hii inazungurushwa tu katika kifo chake Yesu.
Hardly do you hear preachings about these two other men who also went up with him during his crucifixion.
Na ni vigumu sana usikie ikihubiriwa hawa wezi wawili pamoja na Yesu wakielekea katika kuangikwa.
So if you read it from verse 32,
Ukisoma kutoka aya ya 32,
and if you know the story of Jesus,
na ikiwa unaielewa hadithi yake Yesu,
it means maybe they were like, if in Kenyan scenario, walikuwa remand pamoja.
ni kama tukiweka katika setup ya Kenya ni kama walikuwa rumande pamoja.
So in short, they saw everything that happened to Jesus all the way to his crucifixion.
Kwa hiyo wakaona matukio yote Yesu aliyoyapitia mpaka msalabani.
Remember, these two are thieves.
Kumbuka hawa wawili ni wakora,
We don't really know what they had done.
na hatujui walikuwa wamefanya ukora gani.
We know they had stolen something.
Ndiyo tunajua walikuwa wameiba vitu fulani,
I'm not sure if they had ranges, like for example, in Kenya, robbery with violence, that you get a death sentence.
na hatuna uhakika kama sheria za kule zilikuwa ni kama Kenya kwamba ati ukiiba kwa mabavu hayo kuna matokeo yake,
But if it's normal stealing over here, you'll get some few years in jail.
lakini ukiiba hapa na pale miaka miwili mitatu ndani.
So let's take it, maybe it was robbery with violence.
Wacha tufikirie kwamba ilikuwa wizi wa mabavu.
So you can imagine these two, they have been in the same remand with Jesus.
Kwa hiyo hebu ona hii picha ya kwamba hawa wezi wawili walikuwa kwenye rumande pamoja na Yesu.
You know, there's this point I normally say, hata mwizi anahurumia mwizi mwenzake.
Imagine mwizi anahurumia mwizi mwenzake,
Because you are all there, so for some reason you think sisi wote tumefanya makosa, that's why we're in remand.
kwa sababu utaona ya kwamba nyinyi wote mmefanya makosa na ndio maana mmefungiwa.
But you see the suffering this other thief is going through,
Lakini unaona haya mateso ambayo huu mwizi mwingine anapitia,
you will wonder, huyu alikosea nani, aliiba kwa nani?
utajiuliza aliibia nani?
Because that is the scenario or the picture I am thinking that these two thieves might have seen when they looked at Jesus.
Kwa sababu hiyo ndiyo picha naona kana kwamba hawa wezi waliona walipomuona Yesu.
You can imagine they saw when Jesus was taken out and he received the beating he received.
Waweza fikiria kwamba walimuona Yesu alipokuwa anapelekwa kule nje na hata kuchapwa.
You can imagine the kind of when Jesus was brought back.
Hebu fikiria wakati Yesu aliporudishwa,
And for those of us, some movies try to capture how Jesus was beaten.
na wengine wetu ama tu huwa tunaona sinema ambao huwa zinajaribu kuonyesha jinsi Yesu alivyochapwa.
So you can imagine when Jesus was brought back after the beating,
Hebu fikiria Yesu aliporejeshwa baada ya kuchapwa,
the fear that these two men might have had, maybe thinking, Leo, this is what is going to happen to the people who are in prison.
hofu na uoga iliyowapata hawa wezi wakifikiria kwamba basi haya ndiyo matukio ya walio jelani hii leo.
So this guy is beaten.
Huyu jamaa sasa amechapwa,
He has a crown of thorns, and not just any other thorns. You should go and read about the kind of crown that had been placed on the head of Jesus.
ana taji ya miiba, na sio miiba tu ya kawaida. Unaweza soma na ili uelewe ilikuwa miiba ya aina gani.
They normally say, if you look at the kind of thorns that that crown had, the plant, they were very long and sharp.
Huwa wanasema ya kwamba inasemekana ya kwamba ile taji ya miiba ilikuwa miiba mirefu,
So it took a lot of force to place it on the head of Jesus.
na iligharimu watumie nguvu kuivalisha kwenye kichwa cha Yesu.
So you can imagine they saw all these things happening to this man.
Na hawa wezi, hebu fikiria kwamba waliona haya yote yakimfanyikia Bwana Yesu.
And you can imagine they were seated maybe in a corner
Na pengine walikuwa wamekaa mahali pembeni
and they were asking each other,
na walikuwa wanajiuliza wenyewe mmoja na mwingine, hey, Bella, wewe unajua ujamaa kwani alifanya nini afanye?
"Hey, Nyoike, do you know this guy? Alifanya nini?" And some will say, "I don't know, but isn't this the guy who preaches at place so and so?"
Na pengine wengine wangesema mimi simjui, lakini nasikia alikuwa anahubiri mahali fulani na fulani.
Another one maybe will say, isn't he the guy we had raised somebody from the dead?
Na mwingine atasema, si ni yule jamaa tulisikia alifufua mtu kutoka kwa wafu?
You can imagine, maybe there might have been rumors as to who Jesus was.
Pengine kulikuwa na minong'ono Yesu alikuwa nani.
But at the end of the day, it was, why is this guy getting such a beating?
Lakini mwishowe wakajiuliza, mbona huyu jamaa achapwe namna hii?
Why is he getting such treatment?
Kwa nini ateswe kiasi hiki?
And throughout, despite the beating, they carried the cross the same way they carried, Jesus also carried the cross.
Na kando na vichapo vyote walibeba misalaba tu jinsi alivyobebeshwa.
And then they were crucified.
Alafu wakatundikwa pamoja.
But even after crucifixion,
Lakini hata baada ya kutundikwa,
the Bible tells us the suffering of Jesus did not end.
Biblia inatueleza ya kwamba mateso ya Yesu hayakuishia hapo.
They still continued maltreating him.
Bado waliendelea kumtesa.
We are told they took a spear and pierced him.
Tunaambiwa walichukua mkuki na wakamdunga kwenye bavu.
We are told they tried to give him bitter herbs.
Wakajaribu kumpa siki iliyokuwa kali mno.
And you can imagine
Hebu fikiria hayo yote.
what was going through the mind of now these two thieves who are also now crucified with Jesus.
Ni nini kilikuwa kinaenda ndani ya mawazo ya hawa wezi wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu?
But now from this point, the story now takes a different route.
Lakini kufikia hapa sasa, hii hadithi inachukua mwelekeo tofauti.
We are told of two men,
Tunaambiwa kuhusu wanaume wawili
both who clearly know they have done wrong.
ambao pamoja walielewa wamekosa.
True? Does your Bible give the same?
Kweli?
We have said they are if your Bible has so many contradictions, maybe you should stop downloading.
Biblia inasema hivyo yako.
Gen Z, amen?
Amen.
Buy a Bible. But from here we are told, and this is where now I'm talking of the, if you read the book of Matthew and you read the book of Luke, you might find the story looks like it's contradictory.
Na ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu ama Marko Mtakatifu kuhusu hadithi hii utaona ni kama inakanganya kweli.
In the book of Matthew, it tells us initially both of them looked at Jesus and they started mocking him.
Katika kitabu cha Mathayo utasoma na kusema inasema ya kwamba wote wawili walianza kumdhihaki Yesu.
They were telling him, you used to save us, others, why don't you save yourself?
Walikuwa wanamwambia walikuwa na kwa wengine, sasa jiokoe.
But the book of Luke goes directly into the very last part.
Lakini kitabu cha Luka kinaenda moja kwa moja hadi mstari wa mwisho.
You see why you should come for Bible study?
Unaona sababu kwa nini tuhudhurie mafunzo ya Biblia?
There's really no contradiction. It's only that Matthew began from how the story begins.
Hakuna kukanganya hapa, ni vile tu Mathayo alianza pale mwanzo.
So at this point, it looks, if you read only the book of Luke, it looks like there's one thief who mocks Jesus and one who does not mock Jesus.
Na ukisoma kwenye kitabu hiki cha Luka utaona ni kama kuna mwizi mmoja aliyemdhihaki Yesu na mwingine hakumdhihaki.
So one of them turns to Jesus
Mmoja wao anamgeukia Yesu,
and he mocks Jesus,
anamdhihaki Yesu
ask him to save himself.
akimwambia ajiokoe yeye mwenyewe.
And in the process, save us also.
Na pale pale pia anamwambia pia na sisi tuokoe.
But we see this other one turning to Jesus or to the other thief and saying,
Lakini tunamwona huyu mwizi mwingine akimgeukia mwizi mwenzake na kumwambia,
don't you fear God?
we kwani huogopi Mungu Bwana?
Since you are also under the same sentence,
Kwa sababu wewe pia unapitia makosa kama yale.
we have been punished justly
Tumepewa punishment kwa haki,
for what we have done.
kwa yale tumetenda.
But this man has done nothing wrong.
Lakini huyu jamaa hajafanya lolote baya.
And it's at this point that I look at this story and wonder, why?
Na ni mahali hapa huwa nasoma hii hadithi najiuliza kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Was it how Jesus behaved all through since he started getting beaten all the way to crucifixion?
Je, ni kwa sababu ya jinsi Yesu alivyojichukulia mwenyewe katika msururu huo wote mpaka kusulubiwa?
Or was it because despite all this, he had Jesus shouting loudly saying he has forgiven everything?
Ama ni kwa sababu pengine walisikia Yesu akipiga sauti na kusema amewasamehe yote?
Or was it because life had just flashed before his eyes
Ama ni kwa sababu maisha yalikuwa yamepita kwa ghafla machoni pake
and he realized he needs a savior?
na tukatambua kwamba alihitaji mwokozi?
We don't know.
Hatujui.
But all we know is that he admits his guilt.
Lakini yote tujuayo ni kwamba alikuwa amekubali makosa yake.
He admits his guilt.
Alikuwa amekubali makosa yake.
Because verse 41 tells us,
Kwa sababu mstari wa 41 unatueleza
we have been punished justly, for we are getting what our deeds deserve.
kwamba sisi tumehukumiwa kwa haki kwa makosa tuliyofanya.
We see a man who has put down his ego and pride.
Tunaona jamaa ambaye ameshusha kiburi chake na majivuno na amechunguza chunguza maisha yake
He has searched his life and he has agreed that yeye ni mwizi.
na amekubali yeye ni gun.
And the reason he has been crucified is because of what he did.
Na sababu ya yeye kuangikwa ni kwa aliyotenda.
And he turns to Jesus and makes that one simple request that we all know.
Alafu anamgeukia Yesu na kumuomba jambo moja ambalo sote tunalijua.
He says, Jesus, remember me
Anamwambia Yesu, tafadhali nikumbuke
when you come into your kingdom.
ufikiapo katika ufalme wako.
And at this point, we see that one man that represents us all.
Na hapa ndipo tunamuona huyu jamaa mmoja akituwakilisha sisi sote.
He represents the greatest fear that man has,
Anawakilisha hofu kuu ambayo mwanadamu huwa nayo, hofu ya mauti.
the fear of death. We fear the unknown after life is over.
Huwa tunaogopa yasiyojulikana baada ya maisha haya.
We fear the unanswered questions of what happens after we are gone.
Huwa tunaogopa swali lisilojibika ya kwamba ni nini yatatendeka baada ya sisi kwenda.
It is not lost on us that how many people did we know and we loved and are no longer with us today?
Haijapotea sana. Ni wangapi ambao tuliwajua lakini sasa hawapo?
How many?
Wangapi?
We grew up with them.
Tulikuwa nao, tulicheza cheza na wao, tukawaoa na wakatuoa.
We played with them. We married them. They were our parents, our siblings, our friends, and they are no more.
Walikuwa wazazi wetu, walikuwa wenzetu, dada na ndugu, rafiki zetu, lakini hawapo tena.
Where are they?
Wako wapi?
It's that question, the fear of the unknown.
Ni hilo swali, hofu ya yasiyojulikana.
But as we began, what we began when we began the sermon, what we said,
Lakini tulichokianza tulipokuwa tunaanza ujumbe, vile tulivyosema
the fact that we do not know what happens afterwards
hivi kwamba hatujui kitakachotukia hapo baadaye,
does not mean we will still not follow that same path.
haimaanishi kwamba hatutafuata ile njia.
In fact, the Bible inadungilia msumari.
Biblia inapiga msumari vilivyo.
In Hebrews 9:27,
Kwenye Waebrania 9:27
it reminds us that it is appointed that once man will die,
inatukumbusha ya kwamba imeandikwa siku moja mwanadamu atakufa,
and after that, judgment.
na baada ya hayo hukumu.
Hakuna purgatory.
Hakuna purgatory ya Wakatoliki.
Do you know what purgatory is? How many of us have had purgatory? No, mkono.
Ni wangapi tushaisikia hili neno purgatory?
I work with people who 90% come from the Catholic Church.
Huwa nafanya kazi pamoja na watu ambao 90% wao ni wa dini ya Kikatoliki.
And we keep having this argument. They keep telling me, enjoy life.
Na wao huwa wanazidi kuniambia furahia maisha,
There's this portion before ufike mbinguni.
na kuna haka ka portion kabla ufike mbinguni,
Penye one of them told me, labda utachapwa uchapwe uchapwe kwa makosa zako alafu utaenda mbinguni.
ambapo ukishakufa unawekwa pale, unapewa mijeledi vilivyo kabla ufike mbinguni.
But either way, you'll still go to heaven.
Lakini hata hivyo utakwenda mbinguni.
And so many, I've had so, this is why I say sometimes, tembea, tembea. You will hear purgatory.
Kutembea
There's no, the Bible does not tell us here, hapa katikati, there's purgatory and then judgment.
hakuna purgatory kwa Biblia ati alafu hayo baadaye hukumu.
It says you will die
Nasema utakufa, baada ya kufa hukumu.
and then there's, amen, amen.
Amen. Na iwe hivyo. Amen, na iwe hivyo.
Sisimuka, sisimuka, tutakufa, tusisimuka. Even if you'd get discouraged, bado tutakufa. I'm here to encourage you, bado utakufa.
Na kutia moyo kwamba utakufa.
So for those of us who are young and in school,
Kwa hiyo kwa walio shuleni wachanga,
how many are in school?
ni wangapi wako shuleni?
Campus, mostly the ones who are in campus college.
Walio college, vyuo.
When we were still in campus, for some reason, no, let's start at secondary.
Wacha tuanze katika shule ya upili.
Life used to look like haifiki.
Maisha ilikuwa inaonekana kana kwamba haifiki.
It used to look so long
Ilikuwa inaonekana ni maisha marefu na yako mbali sana.
and so far away. Then you reach 30, 35, 40.
Alafu unagonga 30, 40.
All of a sudden, life seems like ni kama inakuja haraka haraka sana.
Mara ghafla maisha inaanza kukimbia mbio.
It's like you have no time to do anything.
Ni kama hauna wakati wa kufanya kila kitu.
The money you are collecting, haitoshei.
Pesa haitoshi.
You're even asking God, ukiweza nirudisha tu kidogo.
25.
Ama ushikilie tu kidogo hapa, maybe 30 to 35, kidogo tu.
Naweza jipanga sasa.
Vibaya sana. But it never happens.
Lakini huwa haifanyiki hivyo wapendwa.
Between 30 and 50,
Kati ya 30 na 50,
ask anyone who is here.
uliza kila mtu aliye hapa.
You work extra hard. Because for some reason life, I don't know, it starts running.
Maisha inaanza kukimbia mbio na inakukimbiza.
But in my 20s,
Lakini katika miaka ya 20,
even when my dad was telling me save,
hata wakati baba yangu alikuwa ananiambia save,
namwambia sasa ndio nimeingia kwa wakili, I need to look like a wakili. Saving was not a thing.
lazima nivae vizuri. Kusave si issue.
Then when you reach 35 thereon,
Uongapo 35
then you start realizing, hey,
unaanza kuona hey,
nyumba ni gharama, gari ni gharama, you have nothing. Then all of a sudden you feel you've wasted your life.
hauna kitu. Unaona ai, umepoteza maisha.
I wish I had saved in that circle the way I was being told. Circle ulikuwa unaweka minimum. Pasi, am I preaching true? Circle ukiambiwa weka, unaweka minimum ile tu ya kushikilia.
Hata kama ni 100.
Then all of a sudden you realize, hey, circle ndio ingenisaidia because you get times 3 loan.
Natambua second.
But there's nothing in the circle and there's nothing to put there. Now you have other issues. You have children. You have so many things.
Sasa hauna kitu kwa sako, haujasave, una watoto, una mambo mengi na hauna kitu.
And life, for some reason, unalala asubuhi inafika haraka. You don't, things are just, I don't know.
Alafu kuna kucha haraka. Mambo yanakimbia.
Between 30 and 50, I'm not sure. After 50, you'll tell us.
Kati ya miaka 30 na 50 ni kama unalala alafu unaamuka. Kuna kucha mara moja.
And Friday and Monday, sijui wamekosana. They just, zinakimbishananga tu.
Na Friday na Monday zinaisha haraka.
Life, I don't know, life happens.
Ni maisha yanatendeka hivyo.
And this is in short, and I'm told once you reach 50 kwenda juu,
Kwa kifupi huwa naambiwa ya kwamba ukishagonga miaka 50 kwenda juu,
is when now its reality starts setting in.
hapo ndipo ukweli unaanza kukugonga vilivyo.
That actually it didn't matter all these things you are running around doing.
Na haijalishi haya mambo yote ulikuwa unakimbia kimbia ukiyafanya,
If you have not set things right,
ikiwa haukuwa umejipanga sawa sawa,
you might go anytime.
unaweza kwenda dakika yoyote.
Funny enough, between 30 and 50, the going, I don't know.
Mpendwa,
But I hear after 50, all of a sudden you start thinking, naeza enda anytime.
baada ya kugonga 50 unaanza kuona anytime piu.
And then I'm told after uko 70, now you start asking, sasa everyone has gone, mi nafanya nini huko? So I don't know. I will know.
Kisha unachongoa watu hapa.
So depending where you are.
Kulingana na penye huko, kishagonga 70 unajiuliza utakufa lini.
After you've buried everyone. Praise God, Pasi. Because now everyone is gone. Now you're, yeah,
Kwa sababu kila mtu amekwenda, rafiki zako, rika zako, ni wewe tu.
so you've buried everyone and Gen Z ndio wanakusumbua. Things are just, you're feeling you're in the wrong place all of a sudden.
Nasikia tu duniani si nyumbani.
Yeah? Exactly. So you're even actually asking, Lord, Lord,
Harakisha nikufe.
when they come, nafika lini huko? So, you start yearning for it. But 30, no, your sisters are kuenda.
Lakini 30 50 hapana kwenda.
We have things to do.
Tuna mambo mengi ya kufanya.
Below 30, you think you have your whole life before you.
Chini ya 30 unafikiria dunia mzima ni yako.
But that's the fact of life.
Lakini hayo ni mambo ya ukweli wa maisha.
But Moses tells us
Lakini Musa anatuambia
that life is like grass.
maisha ni kama nyasi,
It's here today and gone tomorrow.
yako leo, kesho kwisha,
Ilirushwa kwa moto and it's gone.
ishakauka na kukwisha.
And if you ask Pasi, Pasi is the, who is older than Pasi? If you ask Pasi to stand here this morning, he...
Ukiuliza mzee mchungaji, Bella anasema kulingana na wewe ndio mzee.
Nyoike translate. I did not say that. If you ask, it's because I've grown up, I've seen Pasi. Pasi, if you ask Pasi to stand here this morning,
Ukimuuliza mchungaji asimame hapa asubuhi ya leo,
he will tell you, hajui hata imeenda wapi.
atakuambia hivyo.
Feels like yesterday.
Kama jana tu.
Feels like yesterday when we were seeing Kina Mima and Michael here. It's yesterday when I attended the lovely wedding of my reverend, the Kamaus. And right now, wako na watoto kidogo akwe grandpa.
Ni kama jana tu. Ni jana tu tumeshikanisha harusi ya kina Reverend Kamau. Jana tu, jana.
It feels like yesterday. Where's the time gone?
Siku zinakwenda wapi wapendwa?
Where's the time gone?
Wakati uko wapi?
If you ask everyone, they will tell, inakaa tu juzi tu jana.
Ni kama tu jana nilioa.
Ni jana tu Paco used to rush from Nairobi to be here in the morning to play the guitar.
Ni jana tu alikuwa na nywele ya afro.
Imagine. See life.
Sasa ni kipara. It's life.
Yeah, so even the death of Jesus
Hata kifo cha Bwana Yesu
was the changing factor of everything.
ilikuwa jambo lililobadilisha mambo mengi.
Because it's only after that
Kwa sababu ni baada ya hilo
that we have the Gospels.
ambapo sasa tunayo Injili.
So death is something that all of us, hatutaki, but it changes a lot in life.
Kwa hiyo mauti hubadilisha mambo mengi maishani.
But now let me take you to another scenario.
Wacha sasa niwaelekeze katika ukumbi tofauti.
Some scholars have said that Jesus was crucified around 9 in the morning.
Baadhi ya wasomi husema ya kwamba Yesu alisulubiwa saa 3 asubuhi,
And they were brought down from the cross around 3.
alafu akatolewa msalabani saa 9 alasiri.
So these three guys
Kwa hiyo hawa majamaa watatu
were hanging on the cross for something like 6 hours.
walikuwa tu wameelea misalabani kwa masaa takriban 6.
6 hours together.
Masaa 6 kwa pamoja.
Not drinking, they were hanging on the cross.
Sio kunywa divei pale msalabani
Ama kupiga sherehe, they were hanging on the cross for some 6 hours.
ama kuchapa sherehe pale masaa 6 hivi.
And at the end of it all,
Na mwisho wa yote
the Bible tells us one went to heaven.
Biblia inatueleza kwamba mmoja alikwenda mbinguni,
And I'm sure if you're not in heaven, you must be in hell.
na kama si mbinguni lazima awe kuzimu, si purgatory.
See purgatory, I repeat. So if you don't go to this side, you have to go to this side.
Kwa hiyo kama huendi aidha mbinguni ama jehanamu.
It's either heaven or hell. So this man was dying. We don't know the name.
Kwa hiyo huu jamaa tusiyejua jina lake alikuwa anakufa,
There were no time for sermons.
na hakukuwa na wakati wa jumbe,
He did not have time to go do good deeds.
hakuwa na wakati wa kutenda mema tena.
We are not told that he was baptized.
Hatuambiwi kwamba alibatizwa.
He did not have time to come in the morning in church and clean it, ndio iwekwe kwa record mahali.
Hakuwa na wakati wa kufika kanisani asubuhi na kupanguza kupanguza ndio iwekwe kwenye rekodi.
He did not have time to call his reverend or priest them days to say, Reverend Owenga niombe.
Hakuwa na wakati wa kuita mchungaji wake amuombee kabla afe.
Nothing.
Hakuna chochote.
In those 6 hours,
Katika masaa hayo 6
he did what most of us normally do not know, that that is the path to heaven.
alifanya yale ambayo wengi wetu hatujui kwamba hiyo ndiyo njia ya mbinguni.
Most of us think you must come do the long prayer over here, the sinner's prayer, get baptized. You think that is how you reach heaven.
Wengi wetu hufikiria kwamba lazima tuje hapa tufanye maombi marefu, tubatizwe, tunafikiria hiyo ndiyo njia ya mbinguni.
But if good deeds were the things that were taking us to heaven,
Lakini ikiwa matendo mazuri ndiyo yatakayotupeleka mbinguni,
why would you be in church this morning?
kwa nini ukue kanisani asubuhi ya leo?
Jiulize,
Jiulize hilo swali.
If all you needed to go was feed the sick, oh no, it's feed the hungry.
Kwenda kulisha walio na njaa,
Go pray for the sick.
uombee wagonjwa,
Come clean maybe the church.
kuja ufanye kazi ya ushering hapa, kupanguza viti.
If those things were the ones that were taking you to heaven,
Ingekuwa hayo matendo ndio itakayokupeleka mbinguni,
then we'll just have lived our lives and done good deeds, correct?
basi tungeishi maisha yetu tu na tutende mambo mazuri.
But the Bible paints a very different picture.
Lakini Biblia inatuletea picha tofauti kabisa.
All this guy did
Yote ambayo huyu jamaa alifanya,
was to believe.
kuamini peke yake.
Alifanya nini?
Aliamini.
He believed.
Aliamini.
And that was enough
Na hayo ikawa imetosha
for Jesus to remember him
ili Yesu amkumbuke
and assure him that today,
na akamhakikishia kwamba hii leo, hii leo, wewe gaidi gun,
today, you thief, you the one who's known as a robber,
wewe uitwaye mwizi,
you the one who the whole of Nakuru knows hawawezi lala gate ikiwa open because of you.
wewe ambaye unafanya milango ifungwe yote kwa sababu utaiba,
You who's hanging on the cross because umeshinda watu.
wewe ambaye umesulubiwa kwa sababu umewashinda watu,
You who the world says we can do without you. Wewe wacha tukusulubishe utuondoke.
wewe ambaye dunia inataka ikuondoe, wewe,
You, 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 you.
wewe, wewe, wewe
You will be with me in paradise.
utakuwa pamoja nami paradiso.
Is that sinking in?
Hiyo inazama ndani.
There was nothing good, and the Bible records nothing good about this man.
Hakuna kizuri ambacho kimenakiliwa katika Biblia kuhusu huyu mwizi.
Nothing.
Hakuna.
He did not take orphans to school.
Yeye hakupeleka hata mtoto mmoja yatima shuleni.
All that money he stole, he did not build some orphanages and churches.
Hizo pesa alizoiba hakujenga makanisa ama manyumba ya yatima.
He did none of that.
Hakuna alichokifanya.
And this guy had, yani yeye, he had a one-on-one. Jesus told him to his face, you will be with me in paradise.
Na huyu jamaa wakaonana ana kwa ana na Yesu, na Yesu akamwambia wewe utakuwa pamoja nami paradiso.
Can you imagine if Jesus angeshuka leo akwambie, wewe Pako, wewe kama, wewe Nyoike, you will be with me in can you imagine? Can you imagine?
Kitu ya kwanza ni kuanguka chini. Yesu.
Because we are all working hard to go to heaven.
Maana sote tunafanya kazi kwa bidii na ili tufike mbinguni.
Because this hell, the way it has been painted, I don't even want to, sitaki kufika hata kwa gate. We all want to go to heaven.
Sote tunataka kwenda mbinguni.
So you can imagine the surety that today you will be with me in paradise.
Ebu fikiria hilo hakikisho kwamba leo utakuwa pamoja nami paradiso.
This comes from the person, because the word of God says he has put his word above his
Neno la Mungu linasema ameliweka neno lake juu ya jina lake,
name. And his word does not go back to him void.
na neno lake halimrudii bure.
What he speaks, he must do. So if he says, unaenda mbinguni, unaenda wapi?
Akisema unaenda mbinguni, ni mbinguni.
One way ticket.
Tiketi ya kwenda moja kwa moja na hakuna ya kurudi.
So we are assured this guy is in heaven this morning.
Tunahakikishiwa huu jamaa yuko mbinguni asubuhi ya leo.
And John tells us that as many as received him,
Na Yesu, Yohana anatuambia kama vile wengi walivyompokea,
he gave them the right to become children of God.
aliwapa haki ya kufanyika wana wa Mungu
To those who believed in his name.
kwa walioliamini jina lake.
So that is our promise this morning.
Hiyo ndiyo ahadi yetu asubuhi ya leo
The thief believed.
ya kuamini.
Believed.
Mwizi akaamini.
The thief, the one whom the world had considered huyu hawezi saidika.
Mwizi ambaye ulimwengu ulikuwa umeona hawezi saidika.
Sometimes, I don't know if you've ever heard of this joke. We normally say, imagine ufike mbinguni upate Hitler ndo anafungua gate.
Baada ya kumwaga hiyo damu yote.
And the way we have made, you know that some guys we have made the epitome of, you cannot commit a sin bigger than this.
Kuna watu ambao tunajuaga hamwezi fanya dhambi zaidi ya walivyofanya.
Kuna dhambi, yes, But tukishika hii hapa, it's hii hapana. This is bad. This one surely, kama if mbinguni is for this one, there's something wrong.
Kuna kibaya basi ikiwa mbinguni ni ya kina hawa.
Like for those who are in social media a lot, right now there's a whole documentary that has been done about Mackenzie, the Shakahola minister.
Kuna documentary ambayo imefanywa ya Mackenzie yule wa Shakahola.
And this narrator begins by saying there's no one who has done something bigger or worse than this guy.
Kuna na huyu jamaa anayetangaza anasema ya kwamba hakuna mtu ashaifanya makubwa na mabaya kuliko Mackenzie.
In the name of the Lord.
Kwa jina lake Bwana.
This one should have a special place in hell.
Huyu jamaa anapaswa kuwa na mahali pake pembeni kule kuzimu.
As in there is hell, but this one should have a special portion.
Ndio kuna hell lakini yake iko pale.
Yake ikwe moto, yani kuna moto, but yake iko imefanya press ups should be better.
Moto yake ikue kali kidogo kuliko ya wenye dhambi wengine.
Kuchomeka ni kuchomeka. But anyway, this one should have a better one. So you can imagine this person that the world has considered this is unforgivable.
Hebu fikiria kuhusu mtu kama huyu ambaye hata ulimwengu unaona huyu hawezi sameheka.
That person made it to heaven.
Huyo jamaa umpate mbinguni.
That person made it to.
Alifika mbinguni.
And that's the Jesus I'm bringing to you this morning.
Na huyo ndiye Yesu ninayewaletea asubuhi ya leo.
That's the Jesus I am selling to you this morning.
Huyu ndiye Yesu ninayewatangazia asubuhi ya leo.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
And when I say Bwana, nasema Bwana Yesu. Amen. Si ule wa Shakahola. So just because you believe,
Kwa sababu tu uliamini, tunapomalizia,
as we finish, does not mean you will not suffer.
haimaanishi kwamba hautateseka.
Amen.
Amen.
You know, most preachings zinaishianga hapo, amini, okoka, utaenda wapi?
Utaenda mbinguni.
But unabakingi tu hapa. Si tunamalizanga tunasema the grace na unaenda nyumbani. The fridge you left empty is still.
Bado utapata ikiwa empty.
The account you left with 5 bob in the morning or Fuliza bado ni Fuliza. In fact worse, imeongezeka plus ya leo, ile daily charges ya leo, interest ya leo.
Fuliza tu. Na ma interest.
Your life, just because you got saved, you've received Jesus, does not mean ukitoka hapo you will get, hakuna free gas cooker.
Kwa sababu uliokoka na umetoka nje sasa utapata ya kwamba
Your life will still be the same.
maisha yanabakia vivyo hivyo.
Only that now you have peace.
Ni vile tu sasa una Yesu ndani yako.
Amen, brethren.
Amen.
So this word this morning,
Ulimwengu huu asubuhi ya leo
I'm preaching this Jesus to you.
namhubiria Yesu huyu leo.
I'm saying you will not suffer.
Nasema hautateseka.
I'm not saying life will get easier.
Sisemi ya kwamba maisha yatakuwa rahisi,
But what I'm telling you, you will not fear what lies ahead.
lakini nitakuambia kwamba hautaogopa kilicho mbele.
In fact, if you finish that verse, the verses that come afterwards,
Ukimalizia mistari ambayo inafuata hapo tuliposoma,
we informed Jesus died,
tunaambiwa Yesu ndiyo alifariki,
but these guys did not die.
lakini huyu jamaa hakukufa.
They had to break their bones so that they die watolewe kwa cross.
Ilibidi wavunjavunjwe mifupa ndio wakufe, watolewe haraka haraka kabla ya Pasaka.
So it did not mean that he died and went to heaven direct.
Haimaanishi ya kwamba alifariki na akaenda mbinguni moja kwa moja.
Immediately he was told, today you will be with me. He did not die, angels did not come and take him up.
Hakufa mara moja na malaika wakamchukua.
His situation did not change outwardly.
Hali yake kinje haikubadilika.
He was still hanging on the cross.
Bado alikuwa msalabani.
He was still in pain.
Alikuwa na uchungu.
And in fact, he even suffered more pain afterwards.
Na hata akawa na uchungu mwingi baadaye.
But the Bible tells us, don't fear the one who can destroy your body.
Lakini Biblia inatueleza usiogope ambaye anaweza angamiza mwili wako,
Fear the one who can destroy what? Your soul.
mwili na roho na nafsi.
And that guy, outwardly, he was still the same, but his inner man had peace.
Yule jamaa kinje alikuwa yule yule, lakini mtu wake wa ndani alipata amani.
He had no fear anymore.
Hakuwa na uoga wowote.
His life had flashed before his eyes.
Maisha yake yalikuwa amepita machoni pake kighafla, akapata aliyostahili,
He had seen what he deserved. But this man had told him, you're going to paradise.
lakini huyu jamaa alimwambia ataenda paradiso.
In fact, let me finish with this story that I'm sure most of you have heard. It comes from some famous preaching. I saw it on YouTube.
Wacha nimalizie kwa hii hadithi ambayo najua wengi wetu tunaielewa, ambayo tunaipata katika mitandao ya YouTube.
I think it's titled, He Told Me I Could Come. He told me I could come. He told me I could come.
Aliniambia naweza kuja.
Yes.
Good.
So it paints this scenario that this guy got saved too fast,
Inatuletea hii picha ya kwamba kuna huyu jamaa aliokoka haraka haraka
that by the time he arrived in heaven,
hivi kwamba alipofika mbinguni
his name had not yet been entered in the records.
jina lake alikuwa limeingizwa kwenye vitabu vya mbinguni.
So the saint, St. Paul, is looking at him,
Na sasa inasema kwamba Mtume Paulo anamtazama
and now they're figuring out, how did he manage to get into heaven?
na sasa wanajiuliza amefika huku mbinguni kiaje?
How did he manage to pass through the gates?
Kimeingilia gate namna gani, wapi?
And they're calling the other angels and asking each other, unatambua?
Alafu anaita malaika wengine na kuuliza,
Because of course everyone knows the sins part, because that part yake, I'm sure it had a very long book.
kwa sababu ile sehemu yake ya dhambi ilikuwa na kitabu kirefu,
But this side, it's blank.
lakini upande huu mwingine hakuna kitu.
And he paints a picture of now the angels are calling each other zile za, we don't make mistakes here.
Inatuletea picha ya malaika wakijiulizana, kwani tulikosea?
No, we don't make mistakes here.
Huwa hatufanyi makosa.
So how did this guy manage to come here?
Basi huyu jamaa aliingia huku ndani namna gani?
And then they say this guy turns his head like this.
Alafu jamaa wanasema kwamba anageuza kichwa chake,
And then he sees Jesus seated on the throne.
alafu anamuona Yesu akiwa enzini ameketi.
And then he shouts, he told me I can come.
Alafu anamwambia kuja.
No, he told me I could come.
Anaweza, aliniambia naweza kuja.
And of course, now everyone is turning, Jesus.
Alafu kila mtu anageuka, Yesu.
Unataka, I'm imagining how it, Yesu alikwambia wewe unaweza kuja. So he arrived in heaven.
Kwa hiyo akafika mbinguni.
The Bible does not, I'm imagining the records, the angels are looking at the records. This guy was not baptized.
Malaika wanapekua pekua rekodi, huyu jamaa hajabatizwa,
Huyu hajawahi hubiria mtu.
hajawahi hubiria mtu,
He has never done one good deed in his life.
hajawahi fanya jambo hata moja zuri maishani mwake,
He's in heaven.
alafu yuko mbinguni.
He told me I could.
Aliniambia naweza kuja,
And he came and he went to heaven.
na ndio maana nimekuja.
Jesus, remember me.
Yesu nikumbuke.
I know you've heard so many sermons about this,
Najua ushaisikia jumbe nyingi kuhusu hili,
but I'm here to remind you this morning
lakini niko hapa kukukumbusha asubuhi ya leo
that Jesus is right here with you.
kwamba Yesu yuko hapa na wewe.
Whatever it is you are going through,
Lolote lile unalolipitia.
I know right now things are so hard.
Najua mambo sahihi ni magumu sana.
If someone tells you saizi maisha iko sawa, huyo sio Mkenya.
Ikiwa mtu sahihi atakwambia maisha iko sawa, huyo basi si Mkenya.
In fact, I was telling my parents the joke is right now my colleagues, magari ni za basement, hiyo si ya kutembelea.
Magari ni ya
We were buying cars out of opulence, but now buying a car is the easy part, driving the car is the problem. Hakuna, pesa ya mafuta hakuna.
tulikuwa tunanunua magari na kama starehe, lakini siku hizi unanunua pesa ya mafuta huna.
Pesa ya maintenance hakuna.
Maintenance hakuna.
Life is not easy on us.
Maisha hapana rahisi kwetu.
Unafunga shule leo, after 2 weeks unaambiwa wanafanya nini? Wanarudi.
School fees.
School fees hakuna. You go with 1, 2,000 to the supermarket, unatoka na kakaria kengine hata ina sense.
Carrier bag ka 5 bob.
And you have a family to feed.
Na una familia ambayo unapaswa kulisha.
You go to hospital, unaambiwa SHA ifanye nini?
Unaenda hospitalini unaambiwa SHA,
Wekelea deposit ndo tukuone, si tukutibu. Tukuone.
Daktari akuone.
Life is not easy.
Maisha sio rahisi.
But Jesus is Right there next to you on the cross.
Lakini Yesu yuko kando yako pale.
He's never left us.
Hajawahi tuachilia.
In fact, the Bible says your father and mother may leave you,
Biblia hata inasema baba yako na mama yako waweza kukuacha,
but God will never forsake you.
lakini Mungu hatawahi kukuacha.
And when Satan keeps reminding you of hizo vitu zote umefanya,
Na shetani anapokukumbusha kila mara yale umeshawahi kuyatenda,
remind him of where he's going.
kumbusha yeye anakokwenda.
You just believe and keep up the hope.
We amini na ukwamilie hapo pa kuamini.
There's a song that says you are not forgotten.
Upo wimbo ambao huimbwa kwamba hujasahaulika.
We might all not know your name.
Huenda sote tusijue jina lako.
We might know you na shida zako.
Huenda kujue kwa shida zako tu.
The one who always calls us because amekosa school fees. In fact, when we see your name, tunajua ako about kuniuliza pesa. We might know you of your problems.
Ukiona simu ya huenda pengine tunakutambua kwa shida ulizo nazo.
Or maybe unajua huyu anakuanga na ulcers.
Huyo anakohoa kohoa.
Yeah, we just know you by your problems, your weaknesses. Jina yako hata hatujui. Tumesahau.
Tunakujua kwa udhaifu ulio nao.
It's been overtaken by your problems, by your ailments.
Shida zako zishapita hata jina lako.
But Jesus knows you.
Lakini Yesu anakujua.
He will never leave you.
Hatawahi kukuacha.
And he says, till the end of days.
Na anasema mpaka mwisho wa dahari.
Keep trusting.
Endelea kuamini,
Keep calling unto him.
endelea kumuita.
Jesus remembers you.
Yesu anakukumbuka.
Jesus remembers you.
Yesu anakukumbuka.
God knows your name.
Mungu alijua jina lako.
God knows you. He says, before you were formed in your mother's womb,
Anasema kabla wewe kuumbika tumboni mwa mama yako, na sasa upo hapa, mbona akuache?
and now you're here. Mbona akuache? God bless you. Let's get on our feet.
Awabariki Mola.
Let's pray.
Tusimameni kwa miguu yetu na ili tuombe.